Kwa mujibu wa habari kutoka katika gazeti moja la Tanzania hapa la Jamvi la Habari Sport, liliposti kichwa chake cha habari kwamba star wa filamu wa Ukraini auawa vitani. Basi mimi nilifuatilia nikazipata hizo habari na nikazileta kwako. Ni kweli star wa filamu ya Ukraini jina lake anaitwa Pasha Lee aliamua kuweka sanaa pembeni na kuingia vitani kupigania nchi yake. Baada ya kupigwa na makombora ya Urusi, basi yeye aliamua kuingia vitani. Pasha alifariki akiwa na umri wa miaka 63. Alipata umaarufu mkubwa kutokana na kazi yake ya uigizaji na utangazaji, ambapo filamu za Lion King na Hobbit zilimfanya apate umaarufu sana ndani ya nje ya nchi, ndani na nje ya nchi. Na siku 5 kabla ya mauti yake, star huyo ambaye ni mzaliwa wa Crimea aliposti picha katika mtandao wa kijamii wa Instagram akiwa amevaa mavazi ya kijeshi, yani ya kikomando, na maneno yake alisema Let's Unite, akiwataka wananchi wa Ukraine kuungana kwa pamoja. Basi baadaye taarifa zilirudi kwamba star huyo anaitwa Pasha Lee amefariki dunia huko vitani. Hizo ndio taarifa ambazo zilifuata. Basi mimi nipenda nikujuze kuhusiana na hili. Mimi sina la ziada. Katika maisha sisi wote kifo ni halali yetu, lazima kila mtu ataonja mauti. Mimi nasema sina la ziada, nasema asante.